Na marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena, karibu kwenye YouTube channel yangu, na kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kusihi na nakuomba ufanye hivyo hapo chini ya hiyo video ili uwe wa kwanza kabisa kupata video na notification wakati nitakapozi upload hapo. Jina langu ni Salma binti Athmani na karibu kwenye siku ya leo. Leo hatuna kitengo chetu cha tusije tukasahau. Tunaangazia baadhi ya taarifa ambayo imegonga vichwa vya habari, na taarifa yenyewe inatoka maeneo ya Baringo. Moja kwa moja ni kwamba mwanafunzi wa kidato cha tatu akamatwa kufuatia wizi wa kimabavu na kumiliki bunduki Baringo. Mwanafunzi wa kidato cha tatu akamatwa kufuatia wizi wa kimabavu na kumiliki bunduki Baringo. Kamanda wa polisi Baringo alisema mshukiwa alipatikana na bunduki na risasi 5. Mwanafunzi huyo anashukiwa kuwa miongoni mwa genge la watu watatu waliojihami ambao wamekuwa wakihusika na visa vya wizi katika kaunti hiyo. Washukiwa wengine watatu wa genge hilo bado wangali mafichoni, lakini msako mkali umeanzishwa eneo hilo. Mwanafunzi wa kidato cha tatu alikamatwa kwa wizi wa kimabavu katika duka la jumla la Mamat huko Marigat, kaunti ya Baringo. Mwanafunzi huyo anashukiwa kuwa miongoni mwa genge la watu watatu waliojihami ambao wamekuwa wakiendesha visa vya wizi katika kaunti hiyo, ikiwa ni pamoja na uporaji ndani ya duka hilo la Mamat. Akizungumza na vyombo vya habari, kamanda wa polisi Julius Kiragu alisema kuwa mshukiwa alipatikana na bunduki na risasi 5. Kama alivyonukuliwa hapa ni kwamba jina lake ni Paul Lasempa na tulimpata na bunduki iliyokuwa na risasi 5 tulipopekua nyumba yake. Pia tulipekua simu yake na kupata picha zake za selfie akiwa na bunduki na pesa alizoiba, Kiragu alisema katika runinga moja humu nchini alipokuwa anazungumza na vyombo vya habari. Kamanda wa polisi na washukiwa wengine watatu wa genge hilo bado wangali mafichoni, lakini msako mkali umeanzishwa dhidi yao. Na ni hali ambayo ni ya kushangaza kwa sababu wanasema ya kwamba mwanafunzi ndiye aliyekamatwa na bunduki na risasi 5. Huyu ni mwanafunzi wa kidato cha tatu. Naona mpiga picha wangu akaniambia jina lake linaendana na umiliki wake wa bunduki kwa sababu anaitwa Lesempa, na kule katika jamii ya Wamasai huwa wanatumia bunduki katika hali ya kujihami pale wakichunga mifugo na kadhalika. Lakini na ikizingatiwa ni kwamba huyu ni mwanafunzi mdogo ambaye yuko kidato cha tatu, kwa hivyo kumiliki bunduki inakuwa hatia, na ndio maana hasa kisa chake kimeweza kugonga vichwa vya habari kulingana na maswala ya kwamba anamiliki bunduki, na vile vile pia ni mmoja wa wale waizi ambao walikuwa wanasumbua maeneo ya Baringo siku kadhaa zilizopita, na washukiwa wengine watatu kulingana na taarifa ya kamanda wa polisi wa kaunti ile, anasema bado wangali mafichoni, lakini uchunguzi mkali umeanzishwa. Sijui kama una maoni gani kutokana na kisa hiki cha mwanafunzi huyu wa kidato cha tatu kumiliki bunduki yenye risasi 5 na vile vile pia kuwa mmoja wa washukiwa ambaye ni washukiwa wizi wa kimabavu, na wanashukiwa ya kwamba waliiba katika duka moja ambalo linajulikana kama Mamat kule Marigat, kaunti ya Baringo. Naweza kudondosha maoni yako hapo chini ya video kulingana na taarifa hiyo. Kama wewe ni mzazi, kama wewe ni dada, ni kaka ama ni familia, unachukuliaje swala la mwanafunzi wa kidato cha tatu awe anamiliki bunduki? Na kama anamiliki bunduki, yeye ni mwanafunzi ambaye bado analipiwa karo. Je, bunduki ile alinunuliwa na wazazi wake, alijinunulia ama kunaendaje? Ni wakati sasa tunafaa kukaa chini na watoto wetu kujua vitu wanavyomiliki, kujua ni vitu gani wanapenda na ni vitu gani wanafanya, ili kuepusha mambo kama haya kufanyika katika taifa letu la Kenya. Nasema shukrani zangu za dhati zikuendee. Nimekuwa wako Salma binti Athmani, hadi siku nyingine, na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.